Wanamgambo wameripotiwa kuvamia mahakama ya Libya na kuwazuia majaji kushughulikia rufaa ya Saif al-Islam, mtoto wa Gadafi, dhidi ya uamuzi wa kumwengua katika nafasi ya kinyang'anyiro cha urais, na hiyo ni kwa mujibu wa wakili wake. Khalid Zaid amewaambia waandishi wa habari katika jiji la Seba kuwa kesi hiyo haikuweza kufanyika kwa sababu wafanyakazi wa mahakama pamoja na majaji walilazimisha kutoka nje wakiwa wamenyoshewa bunduki. Wakili huyo ametaja hatua hiyo kuwa isiyokubalika na isiyostaarabika na kuonya kuwa itakuwa na madhara katika mchakato wa uchaguzi. Tume ya uchaguzi ilikuwa imezuia kugombea kwa wagombea kadhaa katika kuwania urais, akiwemo mtoto huyu wa Gadafi, Bwana Saif al-Islam, ikitaja sababu za kisheria. Bwana Gadafi anasakwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita anaodaiwa kuufanya wakati wa utawala wa baba yake. Waendesha mashtaka wa kijeshi wa Libya walikuwa wameitaka tume ya uchaguzi kusitisha kutayarisha fomu ambazo zingempatia Bwana Gadafi na kumwezesha kuwania kiti cha urais, yeye pamoja na mgombea mwingine Khalifa Haftar, hadi hapo watakapohojiwa kuhusiana na mashtaka ya uhalifu ambayo yameandaliwa dhidi yao. Siku ya Alhamis wiki hii, mahakama ya Misrata ilitoa hukumu ya kifo bila kuwepo mahakamani dhidi ya Khalifa Haftar kwa kukilipua chuo cha kijeshi cha Misrata katika mwaka 2019 na kuua wanajeshi wa Libya wakati wa uasi wake dhidi ya serikali ya umoja wa kitaifa. Mgombea Bwana Haftar kwa uchaguzi wa urais anaonekana kuthibitishwa na tume hiyo ya uchaguzi. Tupe maoni yako kwa kutuwekea comment hapo chini ambayo sisi itatufikia. Lakini pia kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Usisahau kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Mimi naitwa Harith Jaha.